Joseph, uko kwa line?
Yeah.
Ah, kumbe tayari uko kwa line. Nini ilitokea ndugu yangu?
Ilikuwa last year nilikosana na mke wangu kidogo,
Last year.
akaenda kwao. Sasa alipoenda kwao nikajaribu kumfuatilia, wazazi wake wakaona ni vigumu, wakamchukua wakampeleka Nairobi afanye kazi.
Wakampeleka Nairobi afanye kazi.
Yeah. Akakaa Nairobi miezi 6. Tulikuwa tunaongea, tunajadiliana, akarudi kwao Disemba. Nikamwambia mi singependa urudi kazi Nairobi, uje tukae pamoja tulee watoto wetu. Akakubali, akarudi. Sasa aliporudi shida ilikuwa moja, anapigiwa simu usiku, hata na wanaume usiku, kama tuko tumelala, anaongea nao kama mimi niko hapo. Nikimuuliza ananiambia si ati ako na haja nao, ni pesa sawa nakula tu. Sasa mimi nikamgombanisha kidogo. Sasa kesho yake mimi nikaamka nikaenda kazi, kurudi nikapata amebeba watoto, amebeba kila kitu, ameenda kwao.
Okay, ule wakati wa kwanza ambao mlikosana, mlikosania nini? Ile akaenda nyumbani.
Ila akaenda nyumbani. Ilikuwa mambo kidogo tu, mimi nikimwambia kitu asikii. Kile ilikuwa hizo mambo ya wanaume hiyo tu. Mambo na simu, nikimwambia asikii, nikimwongelesha asikii. Sasa nikakasirika na yeye, nikamwambia sasa hata hakuna haja tuendelee kukaa kwa nyumba namna hii na hutaki kunisikiza.
Na akikwambia, wakati anakuambia eti ni pesa zao anakula, anakuambia anazikula namna gani?
Sio, inafika time mpaka namwambia nitumie pesa nitakuja siku fulani. Huyo mwanaume surely anatuma pesa.
Mwanamume mgani?
Siwezi jua, si mmoja, hakuwa mmoja.
Okay, nimeuliza wakati mke wako anasema eti hana haja na wanaume ni pesa zao anakula.
Yeah. Yeah.
Je, anakueleza anazikula namna gani?
Sio anatumia kwa simu.
Okay, anakuambia anatumiwa kwa simu.
Yeah. Hata ananionyesha ndio hizi nimetumia 1,000. Namwambia mimi sitaki kujua, achana na hiyo maneno, lakini hataki kusikia.
Okay, kwa hivyo anasema hawa wanaume ni kumtumia pesa anamtumia kwa si eti kwamba ana uhusiano nao.
Yeah.
Ah, okay, na hiyo ilikuwa nakukera.
Sasa ilikuwa inanikera mpaka nikamgombanisha. Sasa mimi kutoka nikienda kazi, akapanga vitu zake akaenda kwao.
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4. Mna watoto wangapi?
Wawili.
Okay, wewe una miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 26.
26 na yeye?
24.
24. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 4.
4 years, eh?
Yeah.
Ah, okay. Kwa hivyo sasa hivi vile ameondoka haujui yuko wapi?
Najua mahali yuko. Alipoondoka nyumbani, alienda kwao. Nikajaribu kuchukua wazee.
Okay, ndugu yangu nimekuuliza sasa hivi tunapozungumza unajua mke wako yuko wapi?
Yuko Nairobi.
Yuko Nairobi, eh?
Yeah.
Mmekuwa mkizungumza?
Tunazungumza, hata nilizungumza na yeye juzi akaniambia anakuja jana, hakukuja jana.
Kwa hivyo amekuwa akisema anakuja lakini hajaweza kuja, eh?
Yeah.
Na ndio maana umeleta Radio Jambo ili tuweze kusaidia, tuongee na yeye tuone kama atarudi, eh?
Yeah.
Haya, kwa hivyo shikilia hapo kidogo, tunampigia baada ya dakika moja hivi, eh? Bushi. Halo.
Yes.
Susan, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Hiyo ni sauti yako?
Ni Susan.
Ni Susan, eh?
Eh.
Hiyo simu yako iko na shida ama iko sawa? Kwa sababu nakupata kwa umbali.
Eh?
Na simu yako iko na shida?
Eh, simu iko na shida.
Oh, iko na shida kidogo, eh?
Eh?
Unanipata?
Eh.
Kuna jamaa anasema mmekosana na yeye.
Ah.
Na anasema angependa kukuomba msamaha. Hii ni Radio Jambo. So, unajua Radio Jambo, Susan?
Ni nani huyu?
Ni Gidi wa Radio Jambo, Gidi na Ghost wa Radio Jambo. Tunakupigia kutoka Radio Jambo kwa sababu Bwana Joseph ametutumia SMS.
Nani?
Yuko hapo kwa line. Bwana Joseph.
Yes.
Hebu ongea na mke wako kwa sababu simu yake ina shida kidogo.
Hello Susan. Hello. Hello.
Hey.
Mimi Joseph. Unanipata? Hello?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Simu imekatika Bwana Joseph.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ama wataka nikwambie imekatwa? Unacheka. Amekata kwa. Amekata simu.
Tujaribu mara ya mwisho tuone.
Sasa najaribu na amekata. Huyu hataki kuongea na wewe ndugu yangu. Vile anakaa. Unataka tulazimishe?
Hapana, si kulazimisha. Jaribu, akikubali ni sawa, sikukubali tena nitakubali.
Vile amekata, alafu hiyo simu yake pia iko na shida, ni kama tupate vizuri. But anyway, wacha nijaribu tena eh.
Yeah.
Okay, shikilia hapo kidogo. Na wewe pia nikikupatia nafasi, anza tu kuomba msamaha eh.
Sawa sawa.
Usianze mambo mengi. Wacha nijaribu tena. Lakini vile amekata.
Please enter your complete PIN number.
Okay, Bi Susan, tunakupigia kutoka Radio Jambo, ni Gidi na Ghost asubuhi.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom. Twaweza. The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom. Twaweza.
Halo Susan.
Hello.
Simu imekatika. Halo, unanipata Susan?
Hello.
Halo Susan, unanipata? Halo? Halo Susan.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya. Susan amekata simu tena. Sasa sijui itakuwaje hapa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh, acha ni bonyeze tena nione kama nitampata tena. Ikiwa itashindikana pia itabidi tukubali, msikilizaji.
The number you have dialed is currently unavailable.
Okay, huyu Susan sidhani kama ataweza kuzungumza. Tusijidanganye. Huyu hataki kuzungumza na pia kumpata inakuwa ni shida kwa sababu ya simu yake na itilafu pale. Kwa hivyo itabidi niambie bwana Joseph. Bwana Joseph, eh?
Yeah.
Sidhani kama mke wako ataweza kuzungumza kwa sababu kwanza kabisa simu yake ina shida.
Yeah.
Alafu tena pia ni kama bado ana wasiwasi. Ukishika simu yake bado anauliza halo, halo, alafu kisha nakata.
Yeah.
Kwa hivyo
Najua anasikiza, ni mtu anapenda patanisho sana.
Napenda patanisho sana eh.
Sana sana, hata mahali hapo najua kuna redio anasikiza.
Kwa hivyo ni kama hataki tu kuzungumza eh.
Eh.
Kwa hivyo wewe unaona namna gani sasa?
Mimi sasa nilikuwa nataka kumuomba tu msamaha. Kama kuna mahali popote nimemkosea nisamehe. Arudi tukae pamoja na watoto wetu. Mimi sasa sisikii poa watoto wangu wakikaa ni kama sisi hatuko uhai na tuko uhai. Ningependa tukae pamoja.
Hao watoto wako wapi?
Wako kwao, walioacha kwao.
Kwa kina huyu Susan eh?
Yeah.
Ni wawili, ulisema ni wawili.
Ni wawili.
Okay, na umejaribu kumshawishi waone?
Nimejaribu kumshawishi. Hata juzi nimeenda mpaka mahali anakaa. Aliniita mwenyewe nikaenda tukaongea. Akaniambia nitakama on Sunday. Hiyo Sunday ilikuwa last week hakukuja. Akaniambia atakuja this Sunday. Hii imepita juzi ya jana. Pia hakukuja. Yeah.
Lakini Joseph, nikuulize.
Yeah.
Wewe unakubali yeye akuje pale kwako na apokee simu za wanaume wengine na atumiwe pesa?
Sasa hiyo ndio siwezi kubali. Hiyo ndio siwezi kubali. Nilikuwa nataka tuongee, niambie kama ameachana na hiyo tabia. Sawa, tutaendelea kukaa, lakini kama bado iko namna hii, hapana, siwezi kubali hiyo sasa. Juu huwa inanikera mpaka naumia ndani ya roho yangu. Yeah.
Na ukimuuliza yeye anasema eti hawa wanaume hana haja nao, ni pesa zao anakula.
Pesa zao anakula, mpaka ananiambia ningekuwa na hao haja singetoka Nairobi nikurudie. Rudi tukae hapo. Sasa Namwambia kama umerudi, si ukate uhusiano nao basi tuendelee na maisha yetu. Unafikiria na feel, uona na feel aje wakikupigia simu ni kama niko na wewe.
Mm.
Yeah.
Na wewe mwenyewe haukuwa mwanyaji, ndio labda ikasukuma mke wako pia kufanya vile?
Mimi sikuwa na tabia kaa hiyo.
Haujakuwa na mpango wa kando?
Sijakuwa nayo kabisa.
You are sure, very very sure.
Niko sure.
Kwa sababu najua wakati mwingine wanawake huwa wanapenda hii mambo ya revenge, eh?
Yeah.
Akiona kwamba ulikuwa kwa yani unafanya unaendaenda kando ya ndoa, labda anajaribu kufanya vile ili aweze kukuudhi pia.
Yeah. Yeah.
Lakini kama ni tabia zake, basi huenda labda ni tofauti.
Yeah. Unajua hata hii Januari hii,
Mm.
not Januari, Februari mwezi wa 11, tarehe 11.
Mhm.
Kuna wakati nilimpigia simu. Mimi wanga nimezoea kumpigia simu, tunaongea tu poa.
Mhm.
Lakini tarehe 11 nilipigia simu, kuna jamaa alishika hiyo simu.
Mm. Mm.
Akaniambia, nikamuuliza wapi mwenye simu ako wapi?
Mhm.
Akaniambia ni mke wangu na ametoka kidogo.
Mm. Ehe.
Sasa mimi nikamuuliza ni mke wako kuanzia lini?
Mm.
Akaniambia nimekaa na yeye kuanzia mwezi wa 11 last year mpaka saa hii.
Mm. Mm.
Nikamwambia ni sawa, sikuwa najua,
Mhm.
lakini akirudi naomba niongee na yeye kidogo tafadhali.
Okay, kwa hivyo kwa ufupi ndugu yangu, huenda mke wako tayari ako na jamaa mwingine, si ndio?
Alikuwa na jamaa mwingine, lakini yule jamaa
Okay. Kwa sababu ya muda hatutaweza kupiga hii story yote. Kwa hivyo mimi kile ambacho ningependa kufanya ni kupatia wanajambo nafasi wa kupatia ushauri. Kuna mambo mengi ambayo inaonekana inaendelea katika uhusiano wenyu, eh?
yeah.
Haya, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Pia nyinyi.
Asante sana na uwe na siku njema.